Mahakama moja katika nchi jirani ya Uganda imemuamuru mwanamke wa wilaya ya Kanungu amlipe mchumba wake shilingi milioni 10 za Uganda ambazo ni sawa na shilingi milioni 6.3 za Kitanzania kama fidia kwa kukataa kuolewa naye. Kwa mujibu wa stakabadhi za mahakama, mwanaume aitwaye Tumwine na mwanamke Fortunate Kyarikunda walipendana mwaka 2015 na kisha kuingia katika ahadi ya kuoana mwaka 2018. Tumwine anayefundisha katika shule ya msingi ya Kiringa alimsaidia Kyarikunda kiasi cha fedha hizo pamoja na kumfadhili kusomea kozi ya stashahada ya sheria katika kituo cha maendeleo ya sheria LDC. Aliambia mahakama kuwa alitumia zaidi ya shilingi milioni 9.4. Kwa mujibu wa hakimu Asanasio Mukobi, ahadi ya kuoana haikutimizwa na Kyarikunda na kwa hilo ndilo lililomfanya awe na haki ya kurejeshewa fedha alizotumia kumfadhili. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.